Kuna mambo ambayo ukiyafahamu au ukiwa nayo vizuri kabisa, basi ni vyepesi sana kutengeneza nafasi yako ya wewe kuweza kufanikiwa. Inawezekana ukawa unatafuta mafanikio na hujui ni sehemu gani ambayo unaweza ukaanzia, lakini hapa nitakupa mambo manne ambayo ukiyatumia vizuri kabisa utaweza kutengeneza njia yako ya mafanikio. Jambo la kwanza ambalo ni zuri wewe kuwa nalo na unapaswa kuwa nalo ni wewe kuwa na maarifa au ujuzi. Tunapozungumzia maarifa ni kuweza kutafuta kitu ambacho unakijua vizuri ili watu waweze kukulipa kupitia hicho kitu. Hivi wewe kaa, jifikirie ni kitu gani ambacho unaweza ukawa unakifahamu vizuri, au ni ujuzi gani ambao unaweza ukawa nao ambao unaweza ukafanya watu waweze kukutafuta. Huwa kuna msemo unasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Wewe una nini ambacho kinaweza kikafanya watu waweze kuvutiwa na wewe, waweze kukufuata? Ni ujuzi gani ambao wewe uko nao ambao unaweza ukauonesha kwa watu ili watu wakawa wako tayari wewe kuweza kukulipa pesa? Na bahati nzuri kwenye dunia sasa hivi ujuzi pamoja na maarifa unaweza ukavipata. Unaweza ukajifunza kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukajifunza kupitia kwa watu, unaweza ukajifunza labda kupitia pia YouTube. Kama ni kozi fulani unaweza ukajifunza, kama ni ufundi, kama ni utaalamu unaweza ukajifunza. Kwa hakikisha kwamba unachagua eneo alafu upate maarifa ya kutosha ambayo unaweza ukajifunza kwenye hilo eneo ili wewe uweze kutengeneza huo ujuzi au maarifa ambayo yatafanya watu waweze kukutafuta, lakini pia waweze kukulipa kupitia hiyo maarifa au ujuzi ambao wewe uko nao. Kuna neno kwenye Biblia linasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe usikubali kwamba uangamie kwa kukosa maarifa. Hakikisha kwamba unakuwa una maarifa na unajua vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kupata nafasi sehemu ambayo unahitaji. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo unalihitaji ili uweze kufanikiwa kwa haraka na kwa viwango vikubwa ni kuwa na wazo sahihi la biashara. Mara nyingi kuna watu ambao wanapata pesa nyingi lakini hawajui ni namna gani wazizalishe hizo fedha kwa sababu hawana wazo sahihi la biashara, hawajui ni kitu gani ambacho wanaweza wakifanya. Kwa hiyo wewe mara nyingi ili uweze kufanikiwa ni lazima utafute wazo sahihi la biashara, lakini sio kulitafuta tu, uweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo kaa, fanya utafiti wako, ujue ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia hilo wazo la biashara kuweza kutengeneza fedha. Na kukosa wazo la biashara, unapokosa wazo la biashara mara nyingi unakuwa unakaribisha zaidi umaskini, kwa sababu nimekuwa nikikutana na watu wengi sana ambao unakuta waliajiriwa, wamefanya kazi kwa muda mrefu, ajira zao zinapokoma hawajui ni kitu gani ambacho wanaweza wakifanya. Sasa wewe unapaswa ufahamu ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Ikitokea kama ajira ikasimama au ikitokea ukapata pesa, kuna watu ambao wanapataga pesa nyingi kwa wakati mmoja, hawajui wafanye kitu gani. Kwa hiyo hata kama sasa hivi hujapata pesa nyingi, hata kama sasa hivi uko kwenye ajira ambayo inakubana, hauna muda wa kufanya kazi, hakikisha kwamba unatafuta wazo la biashara ambalo siku moja unaweza ukalifanyia kazi. Kama ajira ikisimama uweze kuingia kwenye biashara. Kama ikitokea siku umepata pesa uweze kulitekeleza lile wazo lako la biashara. Hakikisha kwamba unafanya utafiti, unafahamu ni vitu gani ambavyo vinahitajika ili uweze kufanya wazo fulani la biashara na watu gani ambao unaweza ukawalenga ili wewe uweze kuanza hiyo biashara. Kama hauna wazo sahihi la biashara ni vyepesi sana kupotea, hata kama utaweza kupata pesa ambazo ni nyingi sana. Jambo la tatu ambalo unalihitaji ili uweze kutengeneza mafanikio ya haraka sana, unahitaji watu sahihi. Pesa, ujuzi, kazi na kila kitu ambacho unakihitaji kiko kwa watu. Kama hauna watu sahihi ambao wanaweza kukushika mkono wakakuelekeza, basi ni ngumu sana kwako wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka sana. Hata kama una ujuzi, hata kama una kipaji. Ndio maana ukija kuangalia watu wakubwa, hata wenye vipaji vikubwa, bado wana mameneja, bado wanahitaji mashabiki. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza group au unatengeneza watu sahihi ambao wanaweza kukushika mkono, watu ambao wanaweza kukusapoti kifedha, watu ambao wanaweza kukusapoti kwa kukupa mawazo sahihi, watu ambao wanaweza kukusapoti kwa kukuelekeza njia, wakwambia si hiki kitu ambacho uko nacho ni kizuri, lakini unapaswa kupitia hapa, hiki kitu fulani ufanye, kitu fulani usifanye, wakakuelekeza njia wewe kuweza kufanikiwa. Angalia watu wakubwa wote ambao wamefanikiwa, lazima kuna sehemu ambapo wanajifunza, kuna sehemu ambapo waliwahi kushikwa mkono wakaweza kufika. Na jambo la mwisho ambalo unalihitaji ili kuweza kutengeneza mafanikio yako, unahitaji mtaji. Mara nyingi tunapozungumzia mtaji, wengi wanafahamu kwamba mtaji ni fedha. Fedha pia ni mtaji mmojawapo ambao unauhitaji kabisa uweze kufanikiwa, kwa sababu unaweza ukawa na wazo zuri la biashara, lakini uweze kulitekeleza, muda mwingine linahitaji fedha. Unaweza ukawa Una kipaji lakini ili uweze kufikia labda platform mbalimbali au uweze kukikuza kinahitaji fedha. Kwa hiyo lazima pia ujitahidi kutafuta mtaji wa fedha. Wewe, fedha ni jambo la msingi sana, lakini pia unahitaji muda kuwekeza kwenye kile kipaji ambacho uko nacho. Kwa hiyo tumia pia mtaji wa muda na pamoja na mtaji wa watu kama ambavyo nimeelezea kwenye pointi ya tatu, uweze kutengeneza au uweze kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta mtaji, kitu ambacho kinahitajika. Lakini pia maarifa unaweza ukatumia pia kama mtaji, kwa sababu unaweza ukaenda kwa watu ukawaambia kitu gani ambacho wewe uko nacho, alafu mwisho wa siku wakaweza kukusupport. Au kama una ujuzi pia unaweza ukautumia kama mtaji ambao tunasema kwamba ni rasilimali. Kuhakikisha kwamba unatumia mitaji yote hii vizuri ili wewe uweze kufikia kwenye yale mafanikio ambayo wewe unahitaji. Inawezekana ni mafanikio ya kipaji, mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya ajira, basi unahitaji hivi vitu vinne uweze kuharakisha mafanikio yako. Kwenye hivi vitu vinne, niambie ni kitu gani ambacho wewe zaidi unakihitaji ili uweze kufikia malengo au mafanikio ambayo wewe unayahitaji. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uweze kupata video nyingine kila mara zitokapo. Be so good they can't ignore you.